Karibu mpenzi mtazamaji, hii ni Kitale TV na ni mwaka mmoja sasa tangu shirika la reli liweze kubomoa reli hii, ukipenda Kenya Railways. Lakini mpenzi mtazamaji, yashangaza sana kwa sababu kuna kazi pia bado inaendelea, ijapo kuna maswali mengi ambayo tungependa kuwauliza. Labda tu niweze kumleta kijana mmoja aweze kutufahamisha ama kutueleza ni vipi wanaweza kufanya na kumudu kufanya kazi hii. Karibu sana, labda tuambie majina yako, unaitwa nani na unafanya kazi gani?
Kwa majina kama kawaida naitwa Dagi, nafanya kazi hapa kwa reli, kazi kama inapo kwa garage.
Asante sana. Unafanya kazi gani kwa garage? Unaunda gari ama unaunda pikipiki?
Hapa kawaida kwa hii garage yetu ni pikipiki tu, harundi gari.
Mtazamaji, kama vile unavyoangalia nyuma yangu unaweza kuona ni pikipiki, na pia labda mpiga picha wangu akiweza kutembesha kamera anaweza kuona kama unavyoona nyuma yangu mtazamaji, hii sio shamba bali ilikuwa ni vibanda vya wananchi ambao walikuwa wanalipa ushuru katika kaunti hii ya Trans Nzoia. Na labda tu niweze kuuliza swali, ni vipi wanaweza kujimudu kwa sababu mvua inapokuja huo unafanya namna gani? Karibu tena.
Mvua inapokuja kama kawaida ni kwamba hatuna vibanda vyetu. Tumejaribu kununua mahema lakini bado upepo unapokuja unavuma zaidi. Hata mahema mengine yanaenda na upepo. Machokora unaokota unatumia kama malazi.
Asante sana. Je, huo mnalipa ushuru?
Ushuru kama kawaida lazima tulipe. Hiyo ndio sheria ya Kenya. Corruption imekuwa juu zaidi. Hata gavana hatukumbuki.
Asante sana. Labda tu kama governor wa Trans Nzoia anaweza kuwa anatazama kipindi hiki na anakusikiza, unaweza kumwambia na nini?
Nataka kumwambia kwamba 2022 is near. Asingoje ile wakati ufike ndio aanze kuanza kazi kwa vijana, kazi kwa vijana. Kazi kwa vijana ni sasa. Na asipotusaidia saa hii, ikifika wakati pia na sisi tutamtazama tu, hatutamsaidia. So nikaja mwambie kwamba gavana, tafadhali, kama unaona hii TV tafadhali tunakuomba tusaidie. Kitu cha kwanza ambacho ningeenda kukuomba ni kwamba hatuna uwanja, hatuna uwanja. Wafundi ni wengi, wale ambao wanafanya kazi ni wengi, lakini kwa uwanja tunafinyana. So makastoma pia wanapokuja tunafinyana, hatuna mahali pa kufanyia kazi.
Asante sana mtazamaji, ni malalamishi na kilio cha vijana hawa ni ya kwamba hawana mahali pa kufanyia kazi hasa, na labda tu niweze kumleta kijana mmoja mwingine pia hawezi kutufahamisha ni vipi na wanafanya kazi namna gani katika nafasi hii. Asante sana, karibu. Labda tuambie majina yako, unaitwa nani na unafanya kazi gani?
I'm Samuel Mtimba all the way from Kitale. Mi nasema kitu moja, gavana bana, angalia wasee bana, vijana si ndio kura bana, wacha mambo. Ona kitu tunaweza fanya, risasi ni sisi na bunduki ni sisi, kura ndio risasi. Wacha mzee mambo bana, hii barabara imebomoka, sijui nini imefanyika. Mzee bana, tunakutegemea wewe ndio unaweza tusaidia. Mi najua miaka 10 umemaliza, lakini sasa hata unaweza kuwa minister bana mzee. Wacha mambo mzee, wacha mambo.